Hamjambo. Mi nasema hivi. Hii tabia ya Kenya Kwanza kushinda wakizunguka, wameshindwa kufanyia Wakenya kazi. Wanashinda wakizunguka wakisema ati wanafanyia ati Raila kampeni ya kupata kiti cha AU. Kwani hata mkifanya kampeni, mmefanya kampeni gani mpaka wabunge? Mpaka vijibunge vinasema ati vinafanyia nini? Vinafanyia huu anaitwa nani huyu? Ati Raila kampeni. Kwani Kenya, hata Kenya kama mtafanyia kampeni ni kura ngapi na ni ya Ruto peke yake? Hata hakuna mtu anajua kama huo Ruto atamchagua. Hata hakuna mtu anajua, si kura ni siri ya mtu. Eh? Hata hakuna mtu anajua kama atamchagua. Nyinyi Kenya Kwanza fanyieni wa Kenya kazi. Wacheni kujificha chini ati mnatafutia Raila, ati Raila kiti. Ati mnamfanyia kampeni. Mmeshindwa na kufanyia Wakenya kazi, tena mnaanza kusema ati mnafanyia kampeni Raila ati apate kiti. Eh? Ni kama ambaye mnamfukuza. Eh? Mnafanya vizuri sana sababu mnaonekana mnamuogopa na mnaonekana anamuweza na mnaonyesha Raila anaongea, huwa anaongea ukweli. Na sidhani vile vile mtu anaweza akasema ati atatafutia mtu kazi na hampendi. Fanyieni Wakenya kazi, mna aibu kubwa sana. Mnafanya aibu ate wabunge wote wanajitokeza wa Kenya Kwanza wanasema ate wanafanya kampeni ya Raila. Hawa watu hawajui kila walichaguliwa. Hawajui walichaguliwa wafanye kazi gani? Hawajui walichaguliwa wafanye kazi gani? Eh? Hamkuchaguliwa mfanyie Raila kampeni. Je, mkimfanyia shida mtakuwa mnasema mlikuwa mnafanya kazi gani? Na wewe unasema unamfanyia kampeni, wewe mbunge, wewe unaongea hivyo. Ate unafanyia nini Raila kampeni? Unafanyia kampeni gani na kura yako haitakuwa? Kura ni moja peke yake ya Ruto. Na hata hakuna mtu anajua kama Ruto atamchagua. Kura nini, kura ni siri ya mtu. Eh? Na sasa tuseme labda hata kama tuseme saa hii Raila ameshinda. Eh? Si kutakuwa na namba 1 na namba 2 hata namba 3. Raila tuseme ameshinda na kura kama 20. Halafu huo mwingine atamfuata tuseme awe na kama 17. Atamwambia Ruto, toa kura yako uone kama hata kama ungenipigia ningeshinda. Atasemaje? Fanyieni Wakenya kazi, wachaneni kushinda mkisema ati mnafanyia Raila kampeni. Hiyo ni aibu sana. Hata hamjielewi. Sasa wakienda kila pahali, tunafanyia Uhuru, tunafanyia Raila kampeni gani? Na hata wengi wao hata hawajaifika Uganda. Wengine wao hata sijai kuona wakiongea kwa press kama Uganda. Wanaenda tu mahoteli na familia zao. Wacheni hizo aibu, fanyieni Wakenya kazi. Miaka 2 saa hii inaenda na hakuna chochote mmefanya. Miaka 2. Haya ni madaktari mmeshindwa kulipa. Wameshindwa kulipa madaktari. Watu wa kulinda watu na watu wa kunini. Kukosa kulipa madaktari ni kuwa hata ni kuonyesha hamuheshimu uhai wa watu nyinyi. Fanyieni Wakenya kazi, wacheni aibu. Hiyo ni aibu kubwa sana. Sana tena sana. Subscribe please, please, please. Dakika sekundi moja tu please, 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 please.